Bismillahir Rahmanir Rahim. Mazungumzo yetu ni yanazungumza kwenye au yamejikita kwenye aya wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Tumejaribu hapa, Mwalimu kajaribu kuleta utangulizi katika swala maana yake. Tumeona aya hii na maneno ina istilahi nne, zimo istilahi nne za msingi muhimu: birri na taqwa, halafu al-ithmi na udwan.
Udwan.
Hizi ndio istilahi ambazo zimejengeka kwenye aya hizi mbili, ndizo zilotakiwa zifanye nini, wawe nazo watu
Ndio njema.
njema, na mbili ndio watu waliotakiwa kwamba tujiepushe nazo hizo mbili. Albirri, tukisema albirri na taqwa, biri masuala yote mema inahesabiwa kama ni biri, kwamba biri mambo mazuri yote yanaingia kama katika laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala mashriq, lakini albirra nini?
Naam.
Man amana billahi mpaka mwisho. Kwa hivyo imekusanya nini biri? Imekusanya mambo mengi. Kwa hivyo tunasema hivyo kwamba lakini takwa inaingia ndani ya birri.
Aiyo.
Tumefahamiana eh? Yani kwa hivyo biri mengi mno, kwa sababu takwa mara nyingi inakuwa katika masuala ya iman.
Ya iman.
Takwa hahuna anashiru ila nini Mtume sallam katika sadri yake.
Ha huna, aiyo.
Birri masuala mbali mbali mengine. Kwa hivyo hizo ndio silaha mbili za mwanzo. Alafu kuna silaha mbili za pili imekuja al-ithmi. Ithmi kwa lugha ya kawaida watu tunasema ni kwamba ni dhambi tu. Kwamba nayo ni dhambi vile inaingia. Lakini vile vile ithmi tunaweza kusema kwamba ni njia ya kumfanya mtu kumchelewesha, kumfanya mtu maana kumchelewesha mtu kufanya mambo mazuri.
Naam.
Tumefahamiana eh? Unamchelewesha mtu kufikia mambo mazuri. Hiyo ndio maana yake ithmi. Maana unafanya tarayuth katika mtu, unamchelewesha chelewesha mpaka anafika pahala anakuwa mbali anakata tamaa tu Mjuma, anajikuta anaacha kabisa.
Anakata tamaa
Tumefahamiana eh? Ndiyo njia ya kumfanya mtu asifanye mazuri, umcheleweshe. Usimfundishe mtu usimwambie tukana, lakini mfundishe kutukana. Umefahamu mwenyekiti eh?
Naam, naam.
Manake mimi we mtu mzima nikikwambia mtukane Mamjuma, utaambiwa shetani hivi umechanganyikiwa.
Sasa
Unaona? Lakini nikufundishe matusi, unaweza ukamchagulia siku moja nini? Tusi zuri mwenzio. Kwa hivyo kwa hivyo ndio, kwa hivyo unasema tunafanya nini? Kwamba unamchelewesha mtu afike pahala aache kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Na mifano tunayo, mfano leo tu kivitendo, maana angalia mfano mdogo tu, zama hizi media, maana wakati mwingine media zikawa vyombo vya habari ikiwa hazina media, pengine hazina risala nzuri, kwa hivyo inaweza zikatumika katika kufanya ile brainwash, ghasili al-mukh tunaita kwa Kiarabu, au kuikosha nini?
vyombo vya habari
Kukosha ubongo wa mtu manake. Unaona? Sasa vipi unafanya ghasili al-mukh au unafanya brainwash vipi? Sawa. Kwamba mtu unamtilia vitu ana kidogo kidogo anaanza kuvizoea zoea vile kwa sivyo. Unaona? Kidogo kidogo kidogo. Mfano mtu leo una ulevi, mfano unatangaza ulevi katika njia nduchu nduchu, au unatengeneza vile vipasel viduchu viduchu vya ulevi, unaona? Kiduchu kiduchu
ukapata mtu shilingi 200 300 apate
kama shilingi 200, unaona kidogo kidogo anaanza nini?
au picha za walevi.
Hata hivyo ndio vitu kama hivyo manake. Sasa zile una au kamari unatoa kwa majina chungu zima, bahati nasibu na kaza kidogo kidogo matombola, mpaka inafika pahala ile akili inakuwa inazoea vile, kwa hata akiona swala la khera kama ile lamzuilia ile.
tombola sijui nini.
Kama mavazi, wakati mwingine mavazi vile vile katika mambo ya mzuilia katika kheri. Unaona katika jamii watu kidogo kidogo wanaanza kuvaa nguo ovyo ovyo, kidogo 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 wanakwenda wanapanda akili, na akili nayo ina nini, inaanza kubadilika kidogo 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 kidogo, mpaka watu wanafika wanaona kuvaa utupu ndio halali na ile ndio sawa sawa na ile mambo ya kuvaa mazuri wanaona wanaacha.
Ndio.
Kwa hivyo unajikuta mtu kidogo kidogo anaacha swala, analiacha swala nzuri, na anafika pale mtu hata mambo ya kuoa na kuolewa yote hana habari nayo, kwa sababu kishatoka katika nini, ile akili ishakoshwa kidogo kidogo kufika katika. Kwa hivyo hii ni ithmi, na ndio maana ithmi. Na hapa watu manake Katika ithma pia wanataawun katika masala haya yote tunazungumza, yapo watu wanasaidiana, kwa sababu kila kundi lina nini, lina kule hizbi baadaye farihun, kundi la shari la watu wake wanapelekea shari na kheri wako wake wanapelekea shari.
Hizbin.
Udwani ndio wale mambo ambayo yanajenga nini, yanajenga uadui katika jamii. Hii ndio kwanza ndio maana ya jumla. Lakini vile vile kama nilivyozungumza kwamba kusaidiana ni katika tabia njema, tunasema kwamba ambayo Muislamu au hata binadamu hawezi kuishi bila kuwa nayo maana yake. Sawa, na hii ndio maana aya Allah akatuletea aya hii, wataawanu alal birri wattaqwa. Sawa. Kwa hivyo lazima kuwe na tabia njema katika jamii ili watu waweze kufikiana na kufikia malengo, kusaidiana kufikia malengo makuu. Sawa. Na malengo makuu ni katika lengo kuu la mwanadamu kwamba kujua nafasi yake kuwepo katika dunia maanake. Na tumezungumza katika vipindi vilivyopita kwamba dunia hii sio lengo kuu la mwanadamu au la Muislamu.
Ndio.
Lengo kuu la mwanadamu ni nini? Ni akhira, kwa sababu ni darul khulud, darul qarar.
Aiyo.
Tumefahamiana. Kwa hivyo malengo makuu yale ambayo yataweza kumuondosha katika hii darul nini hii ya kupita darul fana ya kumalizika kwa ajili ya darul baqa.
Ya kupita. Al-Baqa. Naam.
Sawa. Kwa hivyo kusaidiana ni jambo tumesema kwamba ni katika masuala ni katika swala ambalo ni lazima. Kusaidiana ni sasa na kushirikiana, ndio kusema ni jambo muhimu kwa mwanadamu kama tunavyoona katika maisha yetu ya kila siku. Mfano chungu nzima. Mfano hata wadudu alizungumza Mamjua mwanzo, mfano nyuki na wadudu wengine. Angalia wadudu ambao wanaishi, wanyama ambao wanaishi kwa pamoja. Basi tija yao inakuwa ni kubwa, na ndio maana inakuwa atakuwa mpaka kwa mwanadamu anafaidika nao zaidi manake. Wale wanyama wanaoishi kwa pamoja,
Kwa pamoja.
Kwa makundi,
kwa makundi mfano. Watu tumezama hao wadudu kama watu waliosema nyuki ndio mfano mzuri zaidi.
Ndio.
Lakini wako mende. Mende hawaishi kwa pamoja, maana hawana mradi wa pamoja.
Naam.
Mende wanaishi, unaweza wakakuta wamekaa pamoja wakati wa kulala, pengine wamekusanyika 60 70 pamoja, lakini hawana nini, kila mmoja akiamka na lake.
wakiamka kila mmoja atafuta chakula chake mwenyewe na nini,
Kwa hivyo hawa nafikiri tumefahamiana hapo. Kwa hivyo hawaleti tija kubwa kwa nini?
Mm. Kwa mwanadamu
Kwa mwanadamu, hata kwa wao wenyewe. Kwa hivyo kila mmoja akitoka anaenda kutafuta kivyake vyake, wanasema.
hata uadui hawezi wakajikinga na uadui
Naam, hawezi kujikinga ndio kila mmoja ukitia pale jiwe au ukitia fagio, kila mmoja anakimbia, maana tofauti na nyuki maana.
wanatawanyika kwa kivyake vyake,
Kwa hivyo zama hii ni faida kubwa ya kuonyesha kwamba maisha na wadudu wengine chungu nzima.
na siafu
Kwa hivyo tazama uone kwamba faida ya kunini ya kuishi pamoja.
ya kuishi pamoja
Na utazama katika ghaba mwituni vile vile, mwituni wanyama wanahitajia kwa pamoja. Unaona hata wale walikuwa hawana nguvu katika mwitu, basi wale ndio wanahitajia zaidi kwa pamoja. Na ndio unaona makundi ya wanyama ya swala, ya nyumbu walikuwa hatusemi kwamba hawana nguvu, wana nguvu naweza, lakini ukizama na simba na wengine.
na waingie
Kwa hivyo zama ile inavyokuwa yale maisha. Kwa hivyo hii tunasema ni ghariza ya kimaumbile aliokuwa ameumbia Allah mwanadamu na vinyama vingine. Kwa hivyo ni tabia, tunasema tabia ya lazima katika maisha, na mwanadamu hawezi kabisa kusema kwamba ataishi peke yake. Hata wewe kaona mfano sasa matajiri, mfano mwingine mtu wakati mwingine inal insana la yatarau staghana, lakini anasahau kwamba yeye hata utajiri wake hakupata yeye peke yake,
bana
umechangiwa na hata fakiri wa mwisho, fakiri wa mwisho,
na chungu nzima Mwalimu Juma changiwa kama yeye ni utajiri wake kwa ukulima, basi angalia alitengeza trekta, alitengeza nini, au mtu alotengeneza
aloliendesha lile.
mlaji.
mlaji, alozitengeza, aloziweka sawa zile mbegu au mbolea mpaka akapata.
Naam,
Kwa hivyo mpaka ukamfikia kiwandani,
ajua umepita katika
silsila mdorongo ulikuwa mrefu kabisa.
ndefu
Kwa wote ni taawuni katika masala. Kwa hivyo na Waislamu wanatakiwa wawe hivyo kwamba wao wanasaidiana. Ndio maana katika hadithi unajua tunasema mathalu mu'mina fi tawadi matarahumi kama mathali jasad, au sio?
Naam,
Kama mathali jawahid idha shaka minhu aljuzu tadaa lahu zaira aljasad bisar wal humma.
udhuni wa naam.
Kwamba tazama mwili mara kwa mwanadamu, Mtume sasa anapiga kila mfano, yani mfano mikubwa mizuri ya sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba watu lazima wasaidiane, kwamba mtu Muislamu kwa mwenzake sasa ana mwili ukiuma, kipande cha mwili kikiuma, mwili wote una nini?
naam,
Unasikia maumivu wote utakapo mwili mzima utakapopata usingizi, utakuwa ulali, sijui mwili utapata homa, mitoki na kaza kwa
hata unyusi ulali usingizi, unyusi
Moja.
sehemu moja. Unaona hilo kubwa. Kwa hivyo inaonyesha ni kwamba watu wanataka kusaidiana.
Mbali hivyo tu, aya ukienda katika sura al-Asr vile vile, watawasau bil haqq watawasau nini bisabri. Hapa imezungumza nini? Kwamba majumua ya watu, kundi la watu ambao wanashirikiana katika kuhusiana na khair na ukatazana nini na bil haqq na khair manake sawa. Kwa hivyo ni inahitajika kwa watu pamoja. Vile vile Mtume sasa anatuambia unsuru akhaka dhaliman au madhuluma. Nizama katika hadithi mashuhuri muhimu kabisa kwamba mnusuru ndugu yako awe dhalimu au alodhulumiwa. Masahaba kashangaa, huyu kadhulumiwa tunamjua, lakini dhalimu tutamnusuru vipi Rasulullah? Akasema a unamnusuru yule dhalimu, kwamba mnusuru kwamba asiendelee na dhulma, na alodhulumiwa kwamba arejeshewe nini?
Asiendelee na dhulma,
Arejeshewe haki yake. Kwa hivyo hapa mmetaawana katika jamii, na watu kwamba iko hakutaawana hakusaidiana katika jamii, basi ina katika kuamrishana mema kwa mabaya, basi inaweza adhabu ikaja ikawakumba nini? Ikija adhabu itawakumba watu wote. Ndio kama itawakumba watu na wale waliokuwa wana nafasi ya kuzungumza ya kusema, pengine ndio itawakumba iwakumbe wao mwanzo zaidi. Na vitu tumefahamiana eh? Na Mtume sasa vile vile katika hadithi nyingine tunahumiza kwamba mwenye kumsaidia Muislamu kurbatan min kurabi dunia, au sio? Mwenye kumsaidia mwenzake katika shida ya dunia, Allah anamsaidia katika kurabu za nini? Ya kiyama. Shida za kiyama. Na shida za kiyama ni nini? Ni kubwa mno, haziwezi kusemwa hapa kuzungumza, bali ni vitu takribi tunazungumza, tunakaribisha ile maana. Kwa hivyo nafikiri kwa utangulizi huu wa maana ya kutawa, na mimi ninyamazie hapa inshallah.